Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tumekuandalia taarifa mbalimbali, lakini kabla ya kukupa taarifa hizo kwa kina, tupate vidokezo. Watoto wanne walazwa huko Dadaab kufuatia kuripotiwa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Askofu tata wa kanisa la Kianglikana Mombasa atawazwa licha ya pingamizi.
The President Uhuru Kenyatta is happy of the block of vote that we gave him.
Tunafurahia uteuzi huo kama wakaaji wa Turkana County.
Na ni hisia mseto huku jamii mbalimbali na viongozi wakizungumzia uteuzi wa baraza la mawaziri. Karibu. Wasiwasi umezuka katika eneo la Dadaab, kaunti ya Garissa, ambako watoto wanne wamelazwa hospitalini kwa hofu ya kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Watoto hao wamepelekwa hospitalini wakiwa na dalili za ugonjwa huo wa kipindupindu, huku serikali ya eneo hilo ikiweka maafisa wa afya katika hali ya tahadhari kukabili mkurupuko wowote wa maradhi hayo. Mwanahabari wetu Carol B anatueleza zaidi.
Katika hospitali ya Dadaab tahadhari ipo juu na wageni wote wanaotembelea hospitali hii lazima wafanyiwe uchunguzi na kunyunyiziwa dawa chini ya viatu vyao kufuatia visa vya ugonjwa wa kipindupindu ulioripotiwa. Watoto wanne walioonyesha dalili za ugonjwa huo walipatikana kuwa na uwezekano wa kuambukizwa kipindupindu baada ya sampuli zao kupimwa, lakini visa vya ugonjwa huo bado havijathibitishwa kikamilifu hadi wakati sampuli zote zitakwisha kupimwa.
Since the first of this month, and I think our teams have made early response to respond to these acute watery diarrhea cases. And the cases of actually acute watery diarrhea cases are actually suspected cholera cases. So we are not saying at this point that we have cholera cases.
Recently, we have an outbreak of suspected cholera issues that's been taken care. It's under isolation, and we are taking some measurements that to prevent the outbreak of the disease that we are suspecting it.
Maafisa zaidi wa afya wanatarajiwa kupelekwa eneo hilo ili kukabiliana na uwezekano wa ugonjwa huo kuzuka. Mkuu wa afya kaunti hiyo amesema kuwa kuna dawa za kutosha iwapo ugonjwa huo utathibitishwa.
We have a stockpile, a huge stockpile of cholera emergency supplies, which we go through the Ministry of Health, through KEMSA. In fact, a whole lorry, a 10-ton lorry. And we have moved these supplies, I think about a month ago, to the Dadaab, because the Dadaab has this area, because of refugee presence, has been very problematic for us.
We are trying to try to solve those issues according to the need basis. Our main aim here is the service delivery as a county.
Kufuatia mkurupuko wa ugonjwa huo katika kambi ya Dadaab mwaka jana, serikali ya kaunti ya Garissa imesema kuwa itafanya juu chini kutatua uwezekano wa ugonjwa huo kusambaa.
District or sub-county health management team have so far taken quite a number of measures. They are managing the cases at this point. They are line listing the cases. Line listing the cases means they are taking stock of all the patients who arrive with acute watery diarrhea. They have also initiated public health education on the mode of transmission and the mode of prevention.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanashauriwa kudumisha usafi kwa kuchemsha maji, kuosha mikono baada ya kutoka msalani na kula nyama iliyokaguliwa. Caroline B, KTN News.
Viongozi wa NASA hii leo wako katika kaunti ya Kakamega kwa ajili ya uzinduzi wa bunge la mwananchi. Asubuhi viongozi hao walifanya mkutano katika hoteli ya Golf mjini Kakamega. Uzinduzi wa mabunge ya wananchi mjini Kakamega unatarajiwa kuleta pamoja kaunti za magharibi mkiwemo Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia. Kiongozi wa NASA Raila Odinga anatarajiwa kutangaza rasmi mpango wake wa kuapishwa na kutangaza kamati ambayo itasimamia mchakato huo.
Kila mwaka ndio wananchi wapate ajira, na tukapanga zile projects ambazo zinatakikana kila region, zile zote Tulipanga katika area hii ya magharibi, hakuna project yoyote inaendelea. Miaka 10 iliyopita kuanzia 2008 kufika saa hii, hapa tulisema tuwe na airstrip hapa, airport kubwa ambayo itasaidia watu wetu kukua hapa. Airport iko.
Sisi kama NASA tunataka tuambie, hatusimamii hapo. Wale ambao walifariki, sisi kama NASA kuna mawakili wetu, kuna watu wetu wanachunguza, wanapata kila kitu, wapate hata ile death report postmortem ya wale ambao walipigwa, ili NASA pia wapeleke hawa polisi mahakamani kwa niaba ya Wakenya wote.
Na Kibaki na ndugu Raila, na mimi nilikuwa nalalamika nimeibiwa, kumbe Raila ndiye aliibiwa zaidi, na ikapasuka nchi. 2013 mimi na Raila tukaibiwa. Nilikuwa ningesema Raila ako na roho safi kabisa, tena ngumu. Yeye ameibiwa mara moja, mimi niliibiwa na yeye nilikuwa siwezi kulala. Sasa tumeibiwa mara ya pili. Now we want to be very organized. And this is the route. An intolerable situation exists, persists in this country of having meaningless democracy. Na tunataka marafiki zetu duniani kote waelewe, Kenya haiwezi tu kama ni nchi nyingine. Kenya is Kenya. We are talking about 42, 43 nationalities living together as a country. This is why we can proudly say Mulembe Nation.
Simu yao ilichukuliwa asubuhi, wanachukuliwa, wanaingizwa ndani ya ndege, wanapewa simu yao, wananipiga mimi simu ati sisi tulikuja jana vile tulikubaliana, lakini hatukukubaliwa kuingia Kenya. Sasa tayari tuko kwa ndege, tunarudishwa, tunarudi Accra. Wale wawili ambao walipita wakaingia ndani, baada ya siku mbili wamenaswa kwa hoteli, wakawa deported. Siku tatu kabla ya uchaguzi, manake tulisema tuko na mtambo ya kurusha, wakavamia headquarter yetu, tallying center yetu kule Westlands, wakaenda huko karibu watu 20 wameingia, wamevamia, wakapiga wale ma security na vijana walikuwa nafanya pale, waka vandalize, wakachukua makompyuta yote wakaenda nazo. Sasa wakajua kwamba sasa hakuna mambo ya kurusha, hata tukihesabu kule hakuna kurusha. Ile kitu ambayo hawakujua ni ya kwamba tulikuwa na tuko na backup bali ingine. Hawakujua kwamba tulikuwa na backup bali ingine. Ingine tulikuwa nayo huko kule kwenye huko kwenye mawingu huko juu.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua aliyekuwa seneta wa Turkana John Munyes ambaye kwenye baraza la mawaziri. Akizungumza hii leo katika mkutano na wafanyikazi wa sekta ya usafiri wa ndege, Atwoli aidha ametoa wito wa mazungumzo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga ili kurejesha imani kwa wawekezaji humu nchini.
As our labor minister, John Munyes. And one thing he inspired me with, he took time to learn. Akajifunza, akajua the international labor conventions. So we need to have a minister of that type as a minister of labor. Kama president anaweza kutupatia. I'm not campaigning for Munyes. He can give us any. Lakini wizara ile department ya East African Community itolewe labor. Labor ibaki labor and social services. Pili, I have thanked your young man called Matiang'i na apatiwe wizara ya education. Hiyo ingine hiyo ya internal security watafutie Tobiko or somebody else, or former police officers. There are so many. Yeye afanye kazi ya kureform education in this country.
So that you can save poor Kenyans from academies paying exorbitant money to private schools for their children to learn. His Excellency the President must impress upon dialogue. Akutane na hao wenzake wa opposition, Raila na Kalonzo, nilikuwa namsikia jana akisema they are prepared to be sworn in. Akae na hawa. This does not mean he will cede his position as a president or they will not be sworn in. Awauliza simple question, yes. Mimi nilimaliza uchaguzi, mimi nilifanya election tarehe fulani, tukaenda kotini tukapata hii, tukasema turudie. You people did not participate, you feared tena mtaibiwa. Now what makes you think if we went back to the same system, sitawaibia? If it was me, I would ask them like that. Because if you are in a position of stealing election, I will steal again, steal. Or what mechanism have you put in place? Or what do you want? Sisi nataka tuende kwa njia hii. Hawa waseme, we are not talking of now. We are talking that the future elections zisiibiwe. Hiyo mimi nakubali. If I'm a president, haya to sign, future elections will not be stopped. And Uhuru knows the future elections will not be there. Hiyo itakuwa mambo yao. Sasa yeye anaogopa hii kitu kidogo kwa nini? Huh? We are asking him to meet the opposition and map out a unified strategy for the future of this country. We are not saying they share the government. And I've said here, the moment they start talking, you will see our shilling appreciating. And also it will attract investors' confidence. So a lot of money is going to Tanzania, a lot of tourists are going to Tanzania, a lot of tourists are going to Ethiopia, Rwanda, Kigali, and so on.
Na mzozo kuhusu uhamisho wa walimu wakuu katika kaunti ya Bungoma umechukua mwelekeo tofauti, huku sasa Gavana Wycliffe Wangamati akitoa amri kwa wakuu wapya ambao wameletwa kuondoka mara moja. Wangamati ambaye aliongea wakati alipofanya kikao na maafisa wa elimu wa kaunti katika afisi yake, amesema kwamba kamwe hataruhusu walimu wakuu ambao wametoka katika shule zilizokuwa zikitoa matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa kuziongoza shule bora katika kaunti yake. Amemshutumu waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kwa kujihusisha na uhamisho huo ambao aliutaja kuwa wa kiholela.
That as Bungoma County, we have no issues, and my friends who are here who have come, welcome you. But we have no issues of tribalism or anything like that. This issue is being trivialized on the issue of tribalism. What we were interested in as Bungoma County is to ensure that our schools are managed by people who have the capability to manage those schools. And I remember when I was meeting this official, I told him, I want to know the main score of these principals, where they have come from, compared to where they're landing in Bungoma County. And when you look at the numbers, they don't add up.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wamepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupanga upya baraza lake la mawaziri, wakiongozwa na Seneta John Kinyua na mbunge wa Laikipia Magharibi Patrick Mariru. Viongozi hao pia wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumteua tena kwenye serikali yake waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri kwa kile ambacho wamekitaja kuwa uungwaji mkono mkubwa kwa wakazi katika uchaguzi wa Agosti 8 na Oktoba 26. Walizungumza kwenye hafla ya uhamasishaji wa umma kuhusu umuhimu wa wakazi kushiriki vikao vya umma ili kuchangia sheria za bunge.
I want to thank the president for at least he has shown he is ready to work, and as he said, he's going to bring in other people, and he has done that. We have seen with the number of people he has already nominated, and it's my strong belief Laikipia will be represented in that cabinet. Laikipia, we gave him 90% of our votes, and we are looking forward for him to elect One, Mwangi Kiunjuri, because he has been in the cabinet and at least he has experience. For him, it will just continue with what he has been doing.
I'm sure the President Uhuru Kenyatta is happy of the block of vote that we gave him. I'm sure President Uhuru Kenyatta and Deputy President actually know who is best to be in the cabinet. We are just waiting. And us as members of parliament, we shall totally, totally support the list that comes.
Wanasiasa kutoka kaunti ya Turkana wamepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua John Munyes kuwa ama kwenye baraza la mawaziri. Wanasiasa hao wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa Turkana West Daniel Epuyo na Christopher Nakuleu wa Turkana North wanasema hatua hiyo imewapa hadhi kubwa watu wa jamii ya Turkana. Aidha, wamemtaka rais kuitengeneza ama kuitengea jamii hiyo nafasi zaidi kwenye usimamizi wa taasisi zingine za serikali.
Hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi ambao amefanya kwa Bwana John Munyes kuwa waziri kwa serikali yake. Tunafurahia uteuzi huo kama wakaaji wa Turkana County, kama wanajubilee wa Turkana County, na tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa tuzo hiyo ya nafasi ya waziri kwa kaunti yetu.
Mimi nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu yake William Samoei Ruto kwa kukumbuka Waturkana, kwa kuweka wa kwanza kwa list kwa TV, kuhakikisha kwamba wacha kwanza tutangulie with the farthest corner of this continent, mahali panaitwa Turkana County, kupewa nafasi ya kwanza ya waziri. Mimi nafurahi sana. Pengine kama ingekuwa makabila mengine wangechelewa kushukuru rais kwa sababu ni kiti ya kawaida, wanapewa kila saa, ni kiti ya kawaida. Lakini sisi wa Turkana si kiti ya kawaida.
Nataka kuambia rais, bado tuko na watu wetu wengi ambao wako nje, na tunajua yeye kazi yake ni nyingi. Bado kuna kazi za ambassadors, kuna madirector, kuna positions nyingi, hata ma PS. Bado tuko na Waturkana wanangoja.
Wabunge wawili kutoka kaunti ya Tharaka Nithi wamekosoa mipango ya kuapishwa kwa Raila Odinga kuwa rais wa wananchi. Mbunge wa Chuka Igambang'ombe Patrick Munene na mwenzake wa Maara Kareke Mbiuki sasa wanaitaka serikali kujadiliana na Raila kuhusu marupurupu yake ya kustaafu ili aweze kupumzika.
Wakitaka kuform assumption of office committee, hiyo ni shauri yao. Kiti ya rais imekaliwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Kiti ya gavana wa Tharaka Nithi County inapelekwa mbele na Mheshimiwa Onesmus Muthomi Njuki.
Unajua kuna yule jamaa ametusumbua hii miaka yote tatu. Kuna mtu tunaita Raila Odinga. Na Raila ameangalia siasa akaona ameenda kuretire sasa bila kupata hiyo urais. Unajua hapa imeisha. Kwa sababu Raila anajua kama hakuwezana na Kibaki, Kibaki alikuwa mzee akamweza, hakuwezana na Uhuru. Unaona kweli kama atawezana na Ruto? Anajua hii ya Ruto itakuwa ngumu.
Hali ya mshike mshike imeshuhudiwa huko Diani katika kaunti ya Kwale baada ya msanii mmoja kudai kipande cha ardhi ya ekari 6. Joyce Mumbua ambaye ni mjane anadai kwamba Kasim Mwamboze amekuwa akitaka kipande hicho baada ya mumewe kuaga dunia kiasi cha kupokea vitisho. Upande wa pili, Kasim pia anadai kwamba kipande hicho ni mali yake na yuko na stakabadhi za kudhihirisha umiliki. Pande hizo zinazozana kuhusiana na kipande hicho cha ardhi na wamefikisha malalamishi haya kwa polisi, lakini hadi sasa hapajulikani ama hapaja kuwa na suluhu ya kuwa ni nani ndio mmiliki kamili. Familia ya Mumbua sasa inapendekeza tume ya ardhi itafute suluhu ya mambo hayo ili waweze kuondoa utata uliopo.
Nayo tafadhali naomba serikali iingilie iweze nipate mali ya watoto wangu waweze kusoma, kwa sababu saizi hata hawaendi shule, wanashindwa na kwenda shule kwa sababu ya fees. Na nikijaribu kama hii land najaribu kuiuza, kuikata niuze, ndio nipate mimi, naingiliwa na watu, napata threats na wanakuja wanaingilia wanatukatakata na hata napanga huko ndani. Nimeripoti hizi issue hata kwa police station mara nyingi, Na hakuna action inafanyika, inatendeka, na I believe ni my in-laws, family ya my in-laws wale wanafanya wananizuia nisipate mali ya bwanangu. Kwa hivyo ningeomba serikali nisaidie, iingilie hii mambo, na wote wanapokonywa nini, na ningeomba serikali itusaidie. Wakina mama wengi tuko widows, tunapata shida tukifuata mali ya wazee wetu.
Na mtazamaji, tunakomea hapo kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Nitarejea mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi, lakini ifikia hapo mwendo wa saa 10.